Wauzaji wa mvinyo,vileo na vilevile wamiliki wa mikahawa katika kaunti ya Nandi wameonywa dhidi ya uuzaji wa pombe haramu au pombe ambazo hazijaidhinishwa na halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa. Hii ni kufuatia kuongezeka kwa visa vya uuzaji wa pombe haramu kutoka kaunti zinazopakana na Nandi. Kamishna wa kaunti ya Nandi, Herman Shambi, amesema kuwa licha ya maafisa wa usalama kufanya msako katika maeneo ya kuuzia pombe, bado uuzaji wa pombe hizo haramu unaendelea. Kwani Kamishna Shambi anasema baadhi ya maduka yaliyopewa leseni ya kuuza pombe yanajihusisha katika biashara haramu.
Tumeanza ku profile watu ambao wanaleta hizo pombe mbaya. Wako wengine sasa hivi wanabeba kwa bagi mgongoni, utafikiri mtu ako shughuli zake, kumbe anauza pombe haramu. Tumeanza kuprofile hao kwa sababu wanajulikana. Tukitumia wazee wetu wa mitaa na machifu wetu na assistant chiefs, wale wanauza bangi katika kila center wanajulikana. Ndio tumesema tutafanya sasa targeted raids ya kwamba hao ambao wanatuharibia watoto wetu tutaweza kudeal na wao kuhakikisha ya kwamba hili janga linaondoka.
Nataka kuwaita wale wenzangu wanabiashara wa mvinyo, wanabiashara wa mabaa town hii, ya kwamba hii mikakati ambayo imewekwa, hebu tuone ya kwamba tunafanya biashara iliyo halali, biashara iliyo na license. Chukua zile license zote zinatakikana, uza ile vitu ambayo imeapproviwa kuuzwa katika nchi ya Kenya.